Maisha yanaenda kasi sana, unaambiwa, kwani kuna mambo nyakati fulani msimu uliopita usingeweza kufikiria iwapo yangeibuka sasa na kutibua mioyo ya mashabiki wa Simba na hata viongozi. Wakati wa msimu wa 2024-25 unaanza, Simba haikuwa na malengo makubwa, ikitembea na kauli kwamba inajenga timu mpya kwa ajili ya kuja kutikisa bara la Afrika miaka michache ijayo, ikifuata nyayo za watani wao wa jadi Young Africans. Hapo kati kauli hiyo ikaanza kusikika mara chache, hasa baada ya chama hilo moto kushika kasi na maisha ya Msimbazi kuwa mepesi uwanjani kutokana na kupata matokeo mazuri. Lakini hivi majuzi kikao cha mabosi wa Simba kimefikishiwa makosa aliyoyafanya kipa Musa Kamara yaliyogharimu timu msimu uliomalizika, kisha ukafanyika uamuzi juu ya nyota huyo raia wa Guinea. Kamara ambaye alitua Simba Sports Club mwanzoni mwa 2024-25 akitokea Horoya ya Guinea baada ya Ayub Lakredi kuwa na majeraha ya muda mrefu na kuondolewa kwenye usajili wa msimu huo. Licha ya kuonyesha kiwango bora, lakini kuna makosa aliyoyafanya katika baadhi ya mechi za ligi yaliyoigharimu Simba na kujikuta ikiukosa ubingwa wa msimu wa 4 mfululizo kwa tofauti ya alama 4. Taarifa za ndani zimesema kuwa makosa ya Kamara hata mabosi wameyaona na ndiyo yaliyofanya benchi la ufundi kutafutiwa kipa bora zaidi yake kwa ajili ya msimu ujao. Kamara ambaye alicheza mechi zote za kimataifa za Simba ikicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kupoteza mbele ya RS Berkane ya Morocco. Katika ligi, Kamara aliyecheza mechi 28 kwa dakika 2520 kati ya mechi 30 ndiye ameibuka kinara wa clean sheet akimaliza na clean sheet 19 huku akiruhusu mabao 13. Miongoni mwa makosa aliyoyafanya aliyoigharimu Simba ni mechi mbili za ligi dhidi ya Yanga Oktoba 19 mwaka 2024, mpira wa faulo uliopigwa na Clatous Chama dakika ya 86 ukionekana kwenda nje, aliofuata na kujikuta akiurudisha uwanjani, ndipo Max Nzengeli akaupiga haraka na Kelvin Kijili akajifunga, likawa bao pekee lililoipa Yanga ushindi wa bao 1-0.